Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma iliendesha mchakato wa usaili kwa kada mbalimbali za afya kuanzia tarehe 2 Septemba hadi tarehe 13 Septemba mwaka 2024, na tayari mchakato huo ulikamilika, na hapa nyuma yangu kama unavyotazama ni Watanzania wengi ambao tayari wamekwisha itwa kazini na hapa wamefuata barua zao ili waweze kwenda kuripoti katika vituo vyao mbalimbali vya kazi ambavyo tayari wamekwisha pangiwa. Sasa hapa tutapata nafasi ya kuzungumza na wachache kati ya wengi ambao wamefika leo hii hapa katika viwanja hivi vya Dr. Asha Rose Migiro jijini Dodoma, ambako ndipo zilipo ofisi za Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, na wao watapata nafasi ya kutueleza namna ambavyo wamepitia mchakato wote tangu hatua ya kwanza kabisa ya kutuma maombi ya kazi na mchakato wa usaili mpaka kufika hatua ya kuitwa kazini. Wana yapi ya kuzungumza, wana yapi ya kwenda kutueleza katika mchakato huu? Basi tuende moja kwa moja tukawasikie kile ambacho wanakwenda kutueleza.
Kwa majina naitwa Dr. Frederick Anselm Kimaro, ni daktari daraja la pili. Nimefurahi sana leo kufika hapa viwanja vya Sekretarieti ya Ajira kupokea barua yangu ya kazi ya kuripoti katika Wizara ya Afya. Kwa kweli katika huu mchakato mzima ninaweza kuongelea kwamba ulikuwa free and fair. Mara ya kwanza nilijua ili kupangiwa wizarani, Wizara ya Afya, lazima uwe na connection, lakini mimi namshukuru Mungu sikuwa na connection yoyote na nimebahatika kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi na Wizara ya Afya. Nikiweza kuongelea labda mchakato huu wa Ajira Portal ambao wameuanzisha, nafikiri unarely sana kwenye competence ya mtu, kwa sababu tukiangalia tangu mwanzoni tulikuwa ni watu wengi, lakini the way ulivyokuwa una perform au ulivyokuwa unafanya interview yako ndio nafikiri ni kigezo namba moja ambacho kinakufanya ukapata kazi. Lakini pia nafikiri huu mchakato unachukua muda mfupi sana, tofauti na wenzangu miaka ya nyuma nilikuwa nikiwauliza wanaweza kafanya interview labda baada ya miezi 2 au miezi 3 ndo majibu yakatoka, lakini kwa sasa hivi tangu tumefanya interview mwezi wa 9 na huu ni mwezi wa 10, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. Benedicto Kasigias Robert. Leo hii nimefika katika viwanja vya Sekretarieti ya Ajira Dodoma kwa ajili ya kufuata barua yangu ya kupangiwa kituo cha kazi. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka. Kuanzia mwanzo wa zoezi hili la usaili ambapo kwa namna pekee nilipata bahati ya kufanyia usaili katika mkoa wa Njombe na nimekuwa miongoni mwa watu walioweza kuchaguliwa katika kada ya udaktari. Siku hii ya leo nimeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua barua. Kiujumla, nimemaliza miaka kadhaa hapo nyuma kidogo, na nipende kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, lakini pia na Sekretarieti ya Ajira kwa ujumla. Kwa kweli wameendesha zoezi ambalo ni zoezi fair. Tumezoea kuona huko nyuma tulikuwa tukiomba ajira, wakati mwingine hatupati kwa namna moja ama nyingine, lakini toka hii kupitia Ajira Portal nimekuwa nikiona wengi wakiomba kupitia Ajira Portal na wanapata, na wakati mwingine nikaa nawaza kwamba wanapataje, lakini kweli nishukuru na hata ile taratibu yao ya Ajira Portal kuweka watu kwenye database. Mtu amefanya interview labda amefaulu, lakini hakupata nafasi kuweza kuchaguliwa, anabaki katika mfumo. Unashangaa huko huko na huko hauna ili wala lile, unashangaa umeitwa. Kwa kweli niwashukuru kwa namna pekee Ajira Portal. Mimi sina mengi ya kusema, ila pia niwashukuru sana Ajira Portal. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wengine ambao hatujapata kwa awamu hii au tupo katika mchakato wa usahili, tusisite kwenda kufanya usahili, tusisite hata kama nafasi ni moja au ni mbili, tujitokeze tu. Ya Mungu ni mengi, lakini pia unaangalia competence, lakini mengi unamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nipende kushukuru kwa kila hayo, asante sana.
Naam, hao ni wachache kati ya wengi ambao tayari wamekwisha itwa kazini na kufika hapa kuja kuchukua barua zao za kwenda kuripoti katika vituo vyao vya kazi. Sasa wewe ambaye unaendelea kufuatilia na kutafuta nafasi na fursa mbalimbali za ajira, usiache kutembelea tovuti yetu ya www.ajira.go.tz, lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Huko utapata taarifa mbalimbali juu ya masuala mbalimbali ya ajira. Lakini vile vile Usiache kuwasiliana na kituo chetu cha huduma kwa wateja pale ambako unapata changamoto yoyote, ama unaweza ukatuandikia email na ukaituma kupitia email ya ict@ajira.go.tz ukieleza changamoto yako, lakini vile vile ukiandika namba yako ya NIDA na changamoto yako hiyo itapatiwa ufumbuzi.